Hello Tanzania, hello East Africa. Unajua gani mama tutazama kutumia YouTube? Hii ni Akida Online TV, imeitwa Bella MC. Shughuli ya leo ni shughuli pevu kweli kweli kutokea pale bungeni jijini Dodoma. Sasa bwana, sakata la Yanga African na Simba Sports Club bwana limefika kwenye hatua kwenda kuamuliwa ndani ya bunge. Sasa bwana, tumepata kushuhudia baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kusimamishwa bungeni hivi leo. Vile pia tupata kumshuhudia pia rais wa klabu ya Yanga African nchini Hersi Said akisimamishwa bwana bungeni leo kuna utambulisho mkubwa.
Ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Hiyo ndio heshima ambayo unapewa na Bunge. Haya, mambo mazuri yanakuja. Injinia Hersi Said, Rais wa klabu ya Yanga. Haya.
Cheni kelele.
Lakini vile vile nikuguse tu ya kwamba mbunge Msukuma alitoa kero yake kubwa bwana kwa shirikisho la mpira wa miguu na kuwataka pia Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni hivyo kwenda kutoa msisitizo kwa swala zima la Yanga African. Sasa bwana, Yanga amesema bwana, mchezo wa Juni 15 hawako tayari kucheza, ila wabunge leo wametoa dukuduku ya moyoni na kuja kuamua kwamba mechi hiyo inakuwaje bwana. Mbunge Msukuma amesema kwamba inakuwaje shirikisho la mpira wa miguu kutoa ratiba ya Juni 15, lakini huku Yanga African nao wao pia sasa bwana wana haki ya kusikilizwa ombi lao la kwanza.
Shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo tu. Kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa wala Simba ina makosa. Wewe waziri uliyesikiliza, utupe majibu sisi wabunge, ili tukawaeleza watu wetu michezo ni furaha. Simba na Yanga ni pati ya maisha ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo ukija bila maneno leo nitakuzengua Mheshimiwa Kabudi. Lazima uje na taarifa. Sisi Tanzania tumepata heshima ya kuandaa AFCON. Halafu dunia yote itaangalia AFCON inaandaliwa Tanzania. Halafu tunakuwa na viongozi wahuni tu wanaamua wanavyotaka. Hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Hapana. Sisi wote tunaweza kuwa marais wa TFF, wote humu tunaweza kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Hata mimi naweza kuteuliwa.
Hoja hiyo kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo siku ya kutokea pale jijini Dodoma. Mimi naitwa Bella MC, endelea kutufuatilia, endelea kusikiliza, endelea kutazama Akida TV.